Nafungua milango yenu, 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 nawafungulia milango, nawafungulia milango, milango ya promotion, milango ya utajiri, milango ya baraka, milango ya mafanikio, milango ya huduma, milango ya ushindi, milango ya greatness, milango ya uponyaji, milango ya utajiri, milango ya kazi, milango ya kazi, milango ya ushuhuda, milango ya ushuhuda. Baba, tunapotokea hiyo milango, hiyo ndiyo milango yetu itakuwa wazi kuanzia leo, na tunapoingia na malango yale makubwa, hivyo ndivyo tutaanza kumiliki katika miji. Milango ya miji itatufungukia, milango ya miji ya Kilifi, milango ya miji ya Mombasa, milango ya miji ya Nairobi, milango ya miji iliyo katika taifa la Kenya, iliyo katika mataifa ya nje. Unabii uende katika anga ya kila mmoja. Wewe unahitaji kupitia hapo, pitia kule, pitia hapa, pitia, niingishe mbele, wacha ikaende. Rekotala magadea shalabagada, enda, piteni, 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 piteni. Tabiri, tabiri unapotoka katika malango, tabiri, tabiri, ingieni na watuma ndani ya baraka, na watuma kwa ushindi, na watuma kwa mafanikio. Moseseni, na watuma kwa ushindi. Ingieni na vigelegele, ingieni na ushindi, ingieni pamoja na baraka, ingieni pamoja na ushindi, ingieni na mafanikio. Anzeni kumiliki, anzeni kupossess, anzeni kumiliki, anzeni kupossess. Ingieni, pokeeni baraka, pokeeni baraka za mji, pokeeni baraka za mataifa, pokeeni baraka. Wanaingia na imani, imani yenu iwatendee. Wanaingia na ushuhuda, ushuhuda wenu watendee, na iwe hivyo katika anga yenu. Ingieni, pokeeni vitu, pokeeni mashamba, pokeeni magari, pokeeni ufanisi. Ingia na utajiri, ingieni, ingieni, milikini. Tunamiliki, tunaingia na kumiliki. Malango ya miji tunayamiliki, malango ya utajiri tunayamiliki. Leo kwa neno la kinabii tunamiliki, tunamiliki. Milikini, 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 milikini. Mwambie John gani? Milikini. Don, njoo miliki. Don miliki. Achana na keyboard, njoo miliki Don. Miliki, miliki. Malango yako miliki. Natangaza malango ya kumilikie kuanzia sasa. Ninapoingia katika malango haya, chochote ambacho kilibakia kinaenda kuingia kwako. Bwana akumilikishe. Walio na masimu patiane, mwingie mumiliki. Karoro zegede magadia. Pokeeni, pokeeni. Huo unabii pokea ni wako. Umeingia katika malango ya mji. Inaweza kuwa ni Mombasa, inaweza kuwa ni Malindi, inaweza kuwa ni Kilifi, inaweza kuwa ni Nairobi, inaweza kuwa ni Nakuru, inaweza kuwa ni mataifa ya nje. Tunaingia tukimiliki, tunaingia tukimiliki. Anzeni kumiliki Yeriko yako, miliki sehemu yako imiliki. Kama ni huduma miliki, kama ni biashara miliki, kama ni ndoa miliki, kama ni maharusi miliki, kama ni ushindi miliki. Na miliki mega churches, na miliki mashamba, na miliki utajiri, na miliki wasaidizi, na miliki covenant partners, na miliki covenant bariara na miliki utajiri, na miliki mashamba, na miliki prayer mountain, na miliki TV station, na miliki radio station, na miliki ya Kakamega Church, na miliki magorofa, na miliki utajiri wa mjuu, na miliki utajiri wa Mombasa, na miliki utajiri wa Nairobi, na Namiliki utajiri ulio Kenya, namiliki utajiri ulio katika mataifa ya nje. Katika
Patie Yesu vigelegele na makofi na nderemo.
Shangilia Bwana Yesu aliyemiliki. Shangilia Bwana Yesu aliyemiliki.
Katika hiyo anga, chukua dhabihu yako ilete katika madhabahu. Take your seed, take your seed.
Amaanishi kile unafanya sasa. Utajiri umiliki. Natangaza ufanisi umiliki. Natangaza neema ya utajiri. Natangaza neema ya mafanikio. Natangaza neema ya baraka. Natangaza neema ya utajiri. Natangaza neema ya kuongezeka. Hautakufa maskini, utaishi uwe tajiri. Hautakufa na magonjwa, utapona ushuhudie. Kile kilishinda wa kwenu hakitakushinda. Kile kilishinda jamii ya kwenu hakitakushinda. Bwana akupatie ushindi. Bwana akupatie neema. Miliki katika jina la Yesu.
Hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu. Father, I declare and I decree. Inaweza kuwa haukuja na sadaka na ungesema pasa nipatie ruhusa, naweza kutoa hata Jumapili. Sio hapa nikuombee, kwa sababu this is a prophetic word. Inaweza kuwa haukuja na sadaka, lakini nasema pasa nipatie nafasi, naweza kumiliki. This is a prophetic word. Nataka muelewe mambo ya Mungu. Nimewaambia kweli. Njoo hapa niwaombee. Useme Jumapili labda utakuja na sadaka yako kumiliki. Hii ni si ile ulipanga Jumapili, ni ile ambayo unapanga sasa kwa sababu ya ibada ya leo. Maana hatukujua Mungu atatembea vipi. Nimewambia kaeni tayari, msingojee mambo mengine tena. Ibada inaisha hivi. Sitaombea mtu. Kama hukuwa tayari wakati tunaomba, tutajipanga. Niliwaambia eleweni majira. Sasa eleweni roho ya kinabii na neema ya kitume vile inafanya kazi. Haifanyi kazi vile ulipanga, inafanya kazi vile Mungu alipanga. So kama ulingojea Bwana aseme ati Mungu sema, sijui pasa niekelee mkono, sahau leo. Leo ilikuwa ni wewe mwenyewe udili na Mungu wako, malango yako, na mbingu zikutembelee. Inueni mikono yenu juu. Baba, ninabariki watoto hawa. Wanasema moyoni ya kwamba hawakuwa wamebeba dhabihu, lakini umeongea neno la kinabii na wameahidi ya kwamba Jumapili wataleta dhabihu zao za kumiliki. Ninaomba Mungu uliye hai ukawafanikishe sacrifice zile ambazo watakazotoa. Unaweza kuwa nasikia kuna watu wako hapa wanasema nimetoa lakini bado nasikia naweza nikafanya zaidi. Just come. Sham nikuombee katika hayo mambo. Naweza ukafanya zaidi. Umesema nimetoa lakini bado sijatosheka. Naweza nikafanya zaidi. Tuelewe Mungu vile anafanya kazi. Hafanyi kazi kama vile tulipanga. Anafanya kazi kama vile amepanga. So, njoo. Njoo. Hata wale wako kule kwa manyumba unanifuatilia. This is a prophetic word. Nimeiandika sasa hivi mchana asubuhi. Niliomba usiku mzima niko naomba. Sikupata ujumbe, lakini nilipofika hapa ndipo Mungu akanipatia that message. There is a reason for that. Njoo. Njoo. Unasema tu pasta, mimi Jumapili asubuhi kwa ibada ya Ebeneza nitatoa dhabihu yangu ya kumiliki. Inua mikono yako juu. Sema kila roho imekuwa ikinizuia kwa malango yangu kwa jina la Yesu. Umesema imani, maombi, kuamini na hata dhabihu zinaweza kufungua malango. Nimeomba, nimeamini, nimeabudu. Sasa naamini kutoa. Kile ambacho kimebakia kupitia kutoa kikaachiliwe. Kikaachiliwe katika jina la Yesu.
Kikaachiliwe kikaachiliwe.
Thank you Jesus. Kuna nguvu inashuka kwa watu. Nasikia kuna mtu yuko unasikia tumbo linakuuma, lakini mbingu zinaniambia nikwambie tumbo limeondoka. Bwana ameondoa hiyo tumbo. Kuna roho ya utasa ilikuwa inazuia malango ya kishetani, yalikuwa yanazuia tumbo lako lisipate ujauzito, but
Hiyo malango imefunguka na hiyo roho imepigwa, imepigwa na moto.
thank you. Thank you. Thank you. Thank you Holy Spirit. Kuna roho zimekuwa zikizuia Familia yenu isipenye. I hear the voice. I hear the sound of victory. I hear the sound of victory. The sound of testimony. The sound of mighty. The sound of greatness. The sound of breakthrough. I hear the sound of breakthrough. Receive that sound. Father, remember your people. See them as they believe you. See them as they commit their life to you. See them as they make a pledge for their breakthrough. See them and answer their prayer. Meet their needs. Touch their life. In Jesus' name. Sema amen. Siniruhusu basi nikupatie hii, ndio hiyo. Utaiweka tu a seed of door ama dhabihu ya mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe utaiandika tu, ndio sasa hata nikiwa naziombea najua nakuombea nini. Hata wale mmetoa, I'll pray for you. Kwa hivyo usione kwamba sitawaombea, nisaidie kufungua. Wewe utachukua ile moja unataka, utachukua ya familia yako, wewe mwenyewe ndio utaamua. Wewe ndio utaamua. This is a prophetic word. Na Mungu anafanya vitu. Sawa sawa. Asante. Utachukua tu mwenyewe. Wasaidie wale walio mbali. Asha, unaweza ukaniongezea zingine kama zipo. Kama zipo, unaweza ukaniongezea. The seed of breakthrough. Uelewe Mungu anafanya kazi yake vile anataka. This is a prophetic word. Mungu ameileta kwa ajili haya. So wewe mwenyewe ndio utaiandika asubuhi. Inaweza kuwa ni mlango gani unataka, mlango wa watoto, kile unaamini. Ni Mungu wako. It's about faith. Sio kitu hapo. It's about faith. Eleweni Mungu. Sasa tunaenda kuingia mwezi wa 7. Ni mlango gani unataka uaminie Mungu? It's faith. Semeni amina. Naweza kuwa uko hapa hujaokoka, nyosha mkono wako juu. I want to pray with you. Mungu akusamehe dhambi. Uko hapa hujaokoka, nyosha mkono juu. Kila mtu ameokoka. Tukufu mrudie Bwana. Tumpe Yesu makofi. Hajaokoka huyo. Alirudi nyuma. Oh, wale. Oh, uko hapa we ni teenager. Teenager wote niliwaombea. Roho Mtakatifu.